Is your entrance into wisdom.
Ni njia yako katika hekima.
Is your entrance into wisdom.
Ni njia yako kuingia katika hekima.
I'm going to talk about something.
Na kwenda kuongelea jambo moja.
Seeing and hearing.
Kuona na kusikia.
Seeing and hearing
Kuona na kusikia
is your entrance into wisdom.
ni njia yako katika hekima.
Is your entrance into wisdom.
Ni njia yako kuingia katika hekima.
How many love to be a man, a woman of wisdom?
Wangapi wanapenda kuwa mtu mwenye hekima?
Hallelujah.
Haleluya.
Yeah. If you desire to be a man or a woman of wisdom, listen carefully.
Kama una shauku ya kuwa mtu mwenye hekima, sikiliza kwa makini.
Yeah. One of the jewel in life is the people who are rich in wisdom are very few. They are highly on demand.
Mojawapo ya vitu vinavyotafutwa sana ni watu wenye hekima, wako wachache sana.
People are looking for a man, a woman rich in wisdom.
Watu wanatafuta mtu ambaye amejaa hekima.
If you can understand it, the value or the goodness of being a man, a woman of wisdom, you need to work out on this special assignment.
Kama unaelewa thamani ya kuwa mtu mwenye hekima, inapaswa kufanyia kazi jambo hili la muhimu.
Let's have a reading from the book of Proverbs 1 verse 5.
Tukasome katika kitabu cha Mithali 1 mstari ule wa 5. The Bible says, a wise man will hear and increase learning, and a man of understanding will attain wise counsel.
Okay, also let us read also Proverbs 23 verse 19.
Tusome pia Mithali 23 mstari ule wa 19. Mithali 23 mstari ule wa 19. Bible says, hear my son and be wise and guide your heart in the way.
May the Lord bless the reading of his word in Jesus' name.
Mungu akabariki kusoma wa maneno yake katika jina la Yesu.
A wise man will hear.
Mtu mwenye hekima atasikia,
And when he hears, he will increase his learning.
na anaposikia ataongeza kujifunza kwake.
Hear, O my son, and be wise.
Sikiliza mwanangu na uwe na hekima.
If you learn how to hear, you'll be wise.
Unapojifunza namna ya kusikiliza utakuwa ni mwenye hekima.
So hearing is the window to make you be a wise man.
Kwa hivyo kusikiliza ni dirisha au ni njia ya wewe kuwa mtu mwenye hekima.
So it's very important to pray and make a value in your life that I want to be a man who want to hear.
Kwa hivyo ni muhimu ukaomba na ukathamini kwamba ninatamani kuwa mtu ambaye ninatamani kusikia.
Friend, people do a number of things when they want to serve God.
Rafiki, watu wanafanya vitu kadha wa kadha wanapotaka kumtumikia Mungu
Or when they want to be closer to God, they do a number of things.
au wanapotaka kuwa karibu na Mungu, wanafanya vitu mbalimbali.
Some, they go to Bible school.
Wengine wanaenda katika shule za Biblia,
Some go to secular school.
wengine wanaenda katika shule za kawaida,
Some give offering to men of God
wengine wanatoa sadaka kwa watu wa Mungu
and say, I'm man of God, pray for me.
na wanasema, mtu wa Mungu niombee, ninataka kuwa karibu na Mungu.
I want to be closer to God. Yeah. Some pray and fast.
Wengine wanafunga na kuomba.
I don't know what you desire to do among all those things
Sijajua unatamani kufanya nini katika mambo hayo
so that you be a man of God, so that you be closer to God.
ili uwe mtu wa Mungu, ili uwe karibu na Mungu.
But however, none of these activities are comparable with the important art of seeing and hearing.
Lakini shughuli hizi haziwezi zikalinganishwa na ule umuhimu wa kuona na kusikiliza.
Seeing and hearing.
Kuona na kusikiliza.
Seeing and hearing.
Kuona na kusikiliza.
What do you see?
Unaona nini?
What do you hear?
Unasikiliza nini?
That's very important.
Ni kitu cha muhimu sana.
What do you see?
Kitu gani unaona?
What do you hear?
Kitu gani unasikiliza?
So, depending on what you see, depending on what you hear, It will take you to another level, or it will take you to the negative path.
Kwa hivyo kwa kile ambacho unakisikiliza, unakiona, hicho ndio ambacho kitakupeleka katika kiwango kingine.
Seeing and hearing is the most important skill of a hungry man of God.
Kuona na kusikia ni ujuzi wa muhimu sana kwa mtu mwenye njaa ya Mungu,
For somebody who wants to be a servant of God.
kwa mtu ambaye anataka kuwa mtumishi wa Mungu.
Seeing and hearing is something important you need to work out very closely.
Kuona na kusikia ni kitu ambacho inabidi ukifanyie kazi kwa ukaribu sana.
Your wisdom is revealed in what you do.
Hekima yako inafunuliwa kwa kile unachokifanya.
What do you do?
Kitu gani unakifanya?
It reveals your wisdom.
Inafunua ile hekima yako.
What do you do?
Kitu gani unakifanya?
When you do, the people around you, they will find out whether you are a man or a woman of wisdom.
Unapotenda hayo mambo, watu wanaokuzunguka watajua tu kwamba wewe ni mtu mwenye hekima au la.
So the things you do, they show the level of wisdom that is within you.
Kwa hivyo mambo unayofanya yanaonyesha kiwango cha hekima ambacho kipo ndani yako.
So people listen to you, people analyze you, what are they searching? They are trying to find out, is there a wisdom in this man? Is there wisdom in this sister?
Kwa hivyo watu wanakusikiliza na wanakuchambua na wanasema, je, kuna hekima kwa dada huyu, kwa kaka huyu?
In the time of King Solomon, people traveled from all over the world to go and listen to the wisdom of King Solomon.
Nyakati zile za Mfalme Sulemani, watu walisafiri huku na huko kwenda kusikiliza tu hekima ya Mfalme Sulemani.
They didn't go to get the gold and the jewels and something precious.
Hawakwenda kutafuta tu dhahabu na vitu vya thamani.
They went to listen for the level of great wisdom that was in him.
Walienda kusikiliza kiwango kile cha juu cha hekima kilichokuwa ndani yake.
Hallelujah. Solomon was highly in wisdom.
Mfalme Sulemani alikuwa mwenye hekima ya juu sana.
And the word of God said he was given wisdom in such a way that God said there will be no man with such a wisdom on the planet.
Na neno la Mungu linasema kwamba alipewa hekima ambayo hakuna mwanadamu chini ya jua angeweza kuwa nayo.
Remember, his father was a warrior.
Kumbuka baba yake alikuwa ni mpiganaji.
He fought many battles.
Alipigana vita vingi.
He killed many people.
Aliwaua watu wengi.
He was a warrior. He shed blood to such an extent, even God said, no, you cannot build a house for me.
Huyu mtu alikuwa ni shujaa na alimwaga damu nyingi.
You are a man with so much blood in your hand.
Alimwaga damu nyingi mpaka Mungu akasema hapana, huwezi ukanijengea mimi hekalu.
You have been a king who was a champion. He conquered every kingdom, and that resulted to you having shed a lot of blood.
Umekuwa ni mfalme ambaye umekuwa unashinda vita vingi na umechukua falme nyingi, na hiyo imepelekea wewe kuwa na damu nyingi mkononi mwako.
And now comes Solomon.
Na anakuja Sulemani.
Solomon comes with a man who is rich in wisdom.
Anakuja kama mtu mwenye hekima ya juu, mwenye utajiri wa hekima.
Do you know what happened during his leadership?
Je, unafahamu kitu gani kilitokea katika uongozi wake?
There was no war.
Hakukuwa na vita.
There was no war. There was peace.
Hakukuwa na vita, kulikuwa kuna amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Because he was a man rich in wisdom, he was able to have peace with all the kingdom around him.
Kwa sababu alikuwa na utajiri wa hekima, kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kuwa na amani kwa falme zote zinazomzunguka.
And everybody was bringing some present to him because of the richness of the wisdom that was in him.
Na watu wote walikuwa wanaleta zawadi kwake kwa ule utajiri wa hekima uliokuwa ndani yake.
He became so rich because of the wisdom that was upon him.
Alikuwa ni tajiri sana kwa sababu ya hekima iliyokuwa juu yake.
And he has so many friends who wanted to be close to him because of the wisdom.
Na alikuwa na marafiki wengi waliotaka kuwa karibu naye kwa sababu ya hekima ile.
So you want to have many friends?
Kwa hivyo, je, unataka kuwa na marafiki wengi?
Enrich yourself in wisdom.
Jijenge na ujijaze mwenyewe katika hekima.
Find out how you can be rich in wisdom.
Tafuta namna ambavyo utajaa na utakuwa tajiri wa hekima.
Because people are looking for a man, a woman of wisdom,
Kwa sababu watu wanatafuta mtu mmoja mwenye hekima
so that they can benefit from the richness of wisdom, so that they can go and handle the crisis that is around them.
ili wafaidike na ule utajiri wa hekima, ili waweze kupambana na Changamoto zinazowazunguka.
A man rich in wisdom can go through many challenges peacefully.
Mtu aliyejaa hekima anaweza akapitia changamoto nyingi kwa amani.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Wisdom is what God is looking for us to enrich in it.
Hekima ni kitu ambacho Mungu anatazamia tuwe tumejijenga na tumejijaza kwacho.
So, seeing and hearing is the most important skill of hungry man for God that can enrich, if we use them, can enrich us in wisdom.
Kwa hivyo kuona na kusikia ni ujuzi wa muhimu sana kwa mtu mwenye njaa ya Mungu, kwa mtu ambaye anataka kujaa katika hekima ya Mungu.
If we can, you can use wisely your hearing and your seeing, you are going to excel in wisdom.
Kama unaweza ukaitumia kwa hekima kuona kwako na kusikia kwako, utaenda kukua katika hekima.
Your wisdom is revealed in what you do, as I have said.
Hekima yako inafunuliwa kwa kile unachokifanya kama nilivyosema.
And the wisdom
Na hekima
is defined as the applying of your knowledge, your understanding, your experience, and your common sense.
inaelezewa katika kutumia maarifa yako,
Your understanding,
kutumia ufahamu wako, uzoefu wako na akili yako ya kawaida.
your experience, your common sense. This is a man of common, he's just, somebody can say, just use common sense. You don't understand this.
Mtu mmoja anaweza akakwambia tumia tu akili ya kawaida, huwezi ukaelewa hivi.
I don't need to teach you. Just use common sense.
Sihitaji kukufundisha, tumia tu akili yako ya kawaida.
You are expected to have a certain level of wisdom that can take you to from where you are.
Unategemewa kuwa na hekima fulani ambayo inaweza ikakuchukua hapo ulipo.
So wisdom is how you apply what you know to your day-to-day life.
Kwa hivyo hekima ni namna ya kutumia kile unachokijua kwenye maisha yako ya kila siku.
The things you do in your day-to-day, they show the level of wisdom that you are applying.
Mambo unayofanya kila siku inaonyesha ni hekima gani ambayo unaitumia.
The man of wisdom will always be surrounded by many friends.
Mtu mwenye hekima siku zote atazungukwa na marafiki wengi.
Are you surrounded with many friends?
Je, umezungukwa na marafiki wengi?
Are you having many enemies?
Je, una maadui wengi?
Are you having many friends whom they trust you?
Je, una marafiki wengi wanaokuamini,
Who come for word of guidance, word of counsel?
wanaokuja kwa neno la shauri?
If you don't, you should know that you need to enrich yourself in wisdom because you need to grow in that area of wisdom.
Kama hauna hao watu, inabidi ujijenge katika hekima, kwa sababu inabidi ukue katika hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
The more the word that enter you, the more of God you have in you.
Namna unavyojijenga katika neno zaidi ndo namna ambavyo unakuwa na Mungu zaidi ndani yako.
The more of the word
Zaidi ya neno linaloingia ndani yako,
comes in you.
neno linalokuja ndani yako,
As the word comes in you, the more God is coming in you.
neno linapokuja ndani yako, ni vile ambavyo Mungu anakuwepo zaidi kwenye maisha yako.
You are rich in word, you are rich in God.
Ni tajiri katika neno, basi ni tajiri ndani ya Mungu.
As you enrich yourself in the word, you are enrich yourself in God.
Unapokuwa tajiri ndani ya neno, unajijenga na unakuwa tajiri ndani ya Mungu.
You become rich, you become full in God.
Unajaa na unakuwa tajiri ndani ya Mungu.
But the bottom line is that you have enriched yourself in the word because the word is God.
Lakini muhimu ni kwamba umejijenga ndani ya neno la Mungu, kwa sababu neno ni Mungu.
Hallelujah. You cannot separate the word and God.
Haleluya. Huwezi ukatenganisha neno na Mungu.
Yeah, John 1:1 speaks that very clearly that the word is God.
Yohana 1:1 inazungumza hiyo kwa uwazi kwamba neno ni Mungu.
The more of God you have in you, the more anointed and powerful you are.
Unavyokuwa na Mungu mwingi ndani yako ndo ambavyo unakuwa na nguvu ndani yako iliyojaa.
The more of God you are,
Unavyokuwa na Mungu mwingi ndani yako,
the more powerful anointed you are.
ni namna ambavyo unakuwa ni mtu mwenye upako na mwenye nguvu.
How do you become more of God?
Unakuwaje Kuwa ndani ya Mungu zaidi
By growing deeper and deeper in the Word.
kwa kukua ndani sana katika neno.
So as you enrich yourself by feeding yourself with the Word, you are enriching yourself in God.
Kwa hivyo unavyojijenga mwenyewe katika neno la Mungu, unajikuza wewe mwenyewe ndani ya Mungu.
And once God is more in you, and you know the power belongs to God.
Mungu anapokuwepo zaidi ndani yako na unafahamu kwamba nguvu inatokana na Mungu.
When you talk about the power, power belongs to God.
Unapoongelea nguvu, nguvu inatokana na Mungu.
The power is with God.
Nguvu ni ya Mungu.
So as you become hungry to be rich in God, you become rich in the world.
Unapokuwa na njaa ya neno unakuwa ni mtu ambaye umejaa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
The more you see the word in action and the more you hear the word, the more God comes into your life.
Unapoliona neno katika utendaji kazi na unapolisikia neno, ndivyo ambavyo Mungu anajaa ndani yako na anakuja kwako.
Hallelujah. That's excellent. The more you see the word in action,
Unapoliona neno katika utendaji kazi,
I mean, how do you see the word in action?
unaliona vipi neno katika utendaji?
You hear somebody testifying how powerfully God has moved in his or her life.
Unasikia mtu akitoa shuhuda kwamba namna ambavyo Mungu ametembea kwa nguvu ndani ya maisha yake.
That is word in action.
Hilo ni neno katika utendaji.
As you listen to such a testimony, as you listen to somebody, you are hearing of the working of the power of the word in the life of somebody.
Unaposikiliza shuhuda hiyo, unasikiliza utendaji wa nguvu, utendaji wa nguvu za Mungu katika maisha ya mtu.
So the more God comes in your life.
Kwa hivyo ni zaidi ambavyo Mungu anakuja kwenye maisha yako.
So you will see if God has moved in the life of this brother, the same God can move in my life. You will see faith coming for you to advance to higher level of glory in the power of the Holy Spirit.
Kwa hivyo utaona kwamba kama Mungu ametembea na mtu huyu, atatembea na mimi pia kwa nguvu zake na Roho Mtakatifu wake.
Hallelujah. So, as you work out to find out how you are going deep in God through the word,
Kwa hivyo unapofanyia kazi namna ambavyo unajiona ukiwa ndani ya neno la Mungu,
what is hearing? Hearing is about listening.
kusikiliza ni nini? Ni kwa habari ya kusikia au kusikiliza.
Hearing is about listening.
Kusikia ni kwa habari ya kusikiliza.
Do you listen?
Je, unasikia?
What do you listen?
Kitu gani unasikia? Unasikiliza.
Listen to the preaching of God, of what is word.
Sikiliza mahubiri ya neno la Mungu.
Listen to the teaching of the word of God.
Sikiliza mafundisho ya neno la Mungu.
The more you listen to the preaching, and the more you listen to the teaching of the word of God, something is happening within you. You are growing in the quantity or in the presence of God in you.
Unavyoendelea kusikiliza mafundisho au mahubiri ya neno la Mungu, unakuwa katika ule ujazo wa nguvu za Mungu ndani yako.
You can listen in the audio tape,
Unaweza ukasikiliza kanda za audio,
you will get something.
unaweza ukapata kitu.
But the same preacher, the same teaching you listen in the audio tape,
Lakini mafundisho hayo unayosikiliza kwenye zile kanda za sauti,
when you see the person preaching, when you see the person ministering, you go to another level of intimacy, of understanding.
unapomuona yule mtu akiwa anafundisha, unaenda katika kiwango kingine cha ukaribu na kuelewa.
So there is hearing and there is seeing.
Kwa hivyo kuna kusikia na kuona.
When you hear, you understand something.
Unaposikiliza unaelewa kitu,
But when you hear and see, that's another level.
lakini unaposikiliza na kuona ni kiwango kingine.
There is more power sealing you in the fact of that message.
Kuna nguvu inatia muhuri katika kweli ya neno hilo.
So some people, they listen,
Kwa hivyo kuna watu wanaosikiliza,
but other people take steps. I
kuna watu wanachukua hatua zaidi.
want to go and see this guy.
Ninataka nione, nimuone huyu mtu anayefundisha.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. I've been traveling to some big churches, but I have listened to their message many times.
Nimekuwa nikisafiri kwenye makanisa mengi makubwa, nimesikiliza mahubiri yao kwa muda mrefu, lakini nilitaka nione.
But I want to see. When I see, I get some addition.
Nikiona ninapata niongeza.
When I see their church, I get some addition.
Ninapoona kanisa lao ninapata niongeza.
When You see the people, you see how they preach, you see their sanctuary, you see the people around them, you find that, hey, this is another level.
Unapowaona wale watu wanapohubiri, unaona majengo yao, unaona watu waliowazunguka, unagundua kwamba ni kiwango kingine.
You find something is sealed within you that is taking you deeper in the power, in the presence of God.
Unapata kwamba jambo linawekwa muhuri ndani yako linalokupeleka ndani zaidi katika uwepo wa Mungu.
Hearing and seeing is something special that will take you to another level.
Kuona na kusikia ni kitu cha muhimu sana ambacho kitakupeleka kwenye kiwango kingine.
Do we have young people in the house?
Je, tuna vijana ndani ya nyumba?
Do we have young people in the house?
Tuna vijana ndani ya nyumba?
Do we have young people in the house?
Tuna vijana ndani ya nyumba?
Do we have young people in the house?
Tuna vijana ndani ya nyumba?
Do you have young people in the house?
Tuna vijana ndani ya nyumba?
How many long epistles do you listen, watch for hours, hours and hours? Somebody said, one day I listened to 8 epistles from 8 in the morning until over midnight.
Mnaangalia zile kanda zenye series episode nyingi usiku wa manane. Na mtu mmoja aliniambia kwamba nimesikiliza
From 8 in the morning
kuanzia saa 2 asubuhi
until over midnight.
mpaka usiku wa manane.
What is he feeding?
Anajijaza nini huyo mtu?
What is he hearing? What is he seeing?
Anasikiliza nini? Anaona nini? Anaangalia nini?
What is he getting wisdom of what?
Je, anapata hekima? Hekima ya nini? Ya movie?
It depends on what you are hearing and what you are seeing.
Inategemea na kile unachokisikiliza na unachokiona.
And it depends on where do you want to go?
Na inategemea pia unataka kwenda wapi.
Where do you want to go?
Unataka kwenda wapi?
You are spending all those hours. When you come to the church, just a half an hour message, you are sleeping.
Unatumia masaa yote. Ukija kanisani nusu saa tu umelala.
To the epistles,
Vile vipindi vya movie mnavyoangalia
you are not asleep
haulali
until crossing over midnight.
masaa mengi mpaka usiku wa manane.
Is the person growing in the wisdom or is growing in the garbages?
Je, huyo mtu anakuwa katika hekima au takataka?
Hello?
Halo?
You don't want to say.
Hamtaki kusema.
You don't want to say.
Hamtaki kusema vijana.
You don't want to say.
Hamtaki kusema.
You don't want to say.
Hamtaki kusema.
You don't want to say.
Hamtaki kusema.
You know where you are going.
Unajua unapoelekea.
You have to decide where do you want your future to be.
Ni lazima uamue hatima yako unataka iwe wapi.
And decide what do you want to hear.
Na uamue kile ambacho unataka kusikiliza.
And decide what do you want to see.
Na uamue nini unataka kukiangalia, kukiona.
It is another level to hear.
Ni kiwango kingine kusikiliza
It's another level to see.
na ni kiwango kingine zaidi kuona.
So, if you listen to teaching and then you see the person teaching many times, you find that you are planted in that power or in that spirit that is working that man.
Yeah. Kwa hivyo kama ukisikiliza zaidi na ukiona, unajipata kwamba una kuwepo katika hiyo roho ya huyo mtu ambaye anayo.
Hallelujah.
Haleluya.
Friend, the art of listening to preaching
Rafiki, ile sanaa ya kusikiliza katika mahubiri.
and the messages is one of the most important.
Kusikiliza mahubiri na ujumbe ni kitu cha muhimu sana.
It's one of the most important skill you can develop for yourself.
Ni ujuzi wa muhimu sana ambao unaweza ukajijenga wewe mwenyewe.
You need to make a decision. What do you want to be your future?
Unapaswa kufanya uamuzi, hatima yako inataka kuwa vipi?
Where do you want to be? What do you want to see yourself?
Unataka kuwa wapi? Unataka kujiona wewe ni nani? Kuona uko wapi?
You want to see yourself enriching, growing in wisdom?
Je, unataka kujiona kuwa katika hekima?
Find out things that will make you growing into wisdom.
Tafuta mambo ambayo yatakufanya ukue katika hekima.
You must feed yourself from the source that gives wisdom.
Lazima ujijenge na ujitajirishe katika chanzo ambacho kinakupa hekima.
Hallelujah.
Haleluya.
So, watching video of powerful teaching will help you to get something better.
Kwa hivyo kuangalia zile video za mahubiri yenye nguvu itakusaidia kupata kitu bora zaidi.
Listening to worship music
Kusikiliza nyimbo za ibada
and And listening the video of that worship.
na kusikiliza ile video ya ibada hiyo.
Yeah, there is listen to the music without the video,
Kuna kusikiliza bila kuangalia ile video, unapata kitu.
you get something. But seeing the video of the worship that has blessed you in the audio, when you see the two, you find yourself, you are taken in the spirit to another level.
Lakini kuona ile ibada kwa macho yako, kwa ile sauti ya ile audio ambayo imekubariki, hiyo inakupeleka kwenye kiwango kingine.
You will find yourself, you are being taken to the presence of that service and to another level. Hallelujah.
Unachukuliwa katika uwepo wa ibada ile na unaenda katika kiwango kingine.
So make a decision to grow in wisdom by allowing yourself to listen to valuable things that take you to higher level of wisdom.
Kwa hivyo fanya uamuzi kukua katika hekima kwa kujilisha na kujiruhusu kusikiliza na kuangalia vitu ambavyo vitakupeleka katika hekima ya juu.
See the things that help you to seal the power of enriching yourself into great wisdom.
Tazama na uangalie vitu ambavyo vitaweza kuweka muhuri wa wewe kupata ile nguvu kuu ya hekima.
Hearing take you somewhere,
Kusikiliza inakupeleka mahali fulani,
but seeing take you farther than hearing.
lakini kuona inakupeleka mbali zaidi ya kusikiliza.
You hear, it take you somewhere.
Ukisikiliza inakupeleka mahali fulani,
But seeing, it take you further.
lakini kuona inakupeleka mbali zaidi.
We are talking about enlargement. You see all this posted, they talk about enlargement, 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 enlargement.
Tunaongelea kuhusu maongezeko. Mnaona hizo nguzo namna ambavyo inaongelea maongezeko.
People who want to enlarge themselves, you must be a serious person.
Watu wanaotaka kuongezeka, ni lazima uwe mtu unayemaanisha.
You must plan your future. You must plan your life.
Lazima uangalie hatima yako, upange hatima yako,
You must plan the things you want to hear, you want to see, so that you go where you want to be enlarged.
upange maisha yako, upange vitu ambavyo unataka kusikiliza, upange vitu ambavyo unataka kusikiliza na kuona ili uweze kuongezeka.
The mission for enlargement is not a joke.
Kazi ya maongezeko sio kitu lelemavu.
The mission of growing is something that you need to tighten your belt and change the kind of life cycle that you have.
Kazi ya ukuaji ni kitu ambacho kinapaswa ufunge mkanda wako na ubadilishe mfumo wako wa maisha.
Change your lifestyle.
Badilisha maisha yako na utaratibu wa maisha.
You should know and know that I will never excel into wisdom unless I make a discipline of feeding myself the right thing.
Ni lazima ufahamu kwamba sitakuwa katika hekima mpaka nitakapokuwa na nidhamu ya kujilisha vitu sahihi.
You don't sleep and wake up, you're a man of wisdom.
Haulali na ukaamka ukawa ni mtu mwenye hekima.
You are not just, you are laid hand and you come out, you're a man of wisdom. You need to work out your assignment.
Hauwekewi mikono na ukawa mtu mwenye hekima.
Hallelujah. You need to work out your assignment.
Lazima ufanyie kazi. Lazima ufanyie kazi.
You must be a disciplined person.
Lazima uwe mtu mwenye nidhamu.
People who go far, they are disciplined.
Watu wanaoenda mbali wana nidhamu.
People who go far, they are disciplined.
Watu wanaoenda mbali wana nidhamu.
People who go far, they are hardworking.
Watu wanaoenda mbali wanafanya kazi kwa nguvu.
People who go far, they work sometimes all night with business.
Watu wanaenda mbali wanafanya kazi usiku kucha.
People who go far, they are ready to fight many battles.
Watu wanaenda mbali wako tayari kupambana vita vingi.
Hallelujah.
Haleluya.
Be the person you are focused.
Uwe ni mtu ambaye unatazama mahali fulani.
Be the person you are focused.
Uwe ni mtu ambaye umetazama mahali fulani unapotaka kuelekea.
Whatever you do, do something that is valuable for your great future.
Chochote unachokifanya, fanya kitu ambacho kina thamani kwa hatima yako kuu.
Don't only desire people who has gone far and they desire the people with wisdom. They have their story that they did their assignment.
Usiwatamani tu watu waliofika mbali katika hekima, wana simulizi yao kwa namna walivyofika hapo.
Some people, you think that is Suleiman did nothing.
Kuna watu fulani ambao yamkini unaona Sulemani hakufanya chochote, alishushwa tu akapewa hekima.
He was just dropped and given the wisdom. Do you know before God spoke to him, what did Solomon do?
Je, unajua kabla ya Mungu kuzungumza naye Sulemani alifanya nini?
He did something that was never done by any human.
Alifanya kitu ambacho hakikuwahi kufanyika na binadamu yoyote yule.
Never done by any human.
Hakikuwahi kufanyika na binadamu yoyote yule.
He sacrificed the cattle in a thousand, in a thousand for God. Until God was shaken, what a kind of sacrifice these are given. In thousands.
Alitoa dhabihu za wanyama wasiohesabika kwa Mungu mpaka Mungu akashangazwa kwamba ni kitu gani hichi.
And then you say that Suleiman was so blessed, he was, where?
We tell you to give.
Alafu unasema Sulemani tu alibarikiwa.
You see, are you in the house?
Vijana mpo katika nyumba?
Are you in the house?
Mpo katika nyumba?
Last Sunday we have the pledges for building.
Jumapili iliyopita tulikuwa tuna ahadi zile za ujenzi.
And when I was going through the pledges, I laughed because the people made me laugh, that the young people.
Nikawa nazipitia zile ahadi, nikacheka tu. Kwa sababu watu walionifanya nicheke walikuwa ni vijana.
Someone preached
Kuna mtu aliweka ahadi
for 6 months to give 2,000.
kwa miezi 6 kutoa shilingi 2,000 ya Kitanzania.
And another one
Na mtu mwingine
for 6 months to give 5,000.
kwa miezi 6 kutoa 5,000 ya Kitanzania.
And these are people who are, some are graduate, some are finished college.
Na watu wengine wako chuo, wengine wamesha graduate.
Is this person going somewhere?
Je, huyu mtu anaenda mahali kweli?
Are you mocking God?
Je, unamdhihaki Mungu?
When you hear about mocking God by your sacrifice, that is it.
Unaposikiliza kumdhihaki Mungu kwa dhabihu yako, sadaka yako, hiyo ndio maana yake.
If you don't have, you better just say, I don't have, but don't mock God by such a, you write your name and you put your phone number.
Kama hauna ni bora uache kuliko kuandika na jina lako kabisa unaliweka pale
You write your name. Until June, I'm going to give 2,000.
mpaka mwezi wa 6 nitaenda kutoa shilingi 2,000.
You just come to the pastor, "Pastor, give me 2,000. I want to give to the construction."
Ni bora uje kwa mchungaji akupe hiyo 2,000, atakupa.
I will give it to you. And then you want to go far. Hey, God, you want things to happen.
Na unataka kwenda mbali, unataka mambo yatokee.
Suleiman gave thousands of cows, of goats, of lamb.
Sulemani alitoa dhabihu maelfu kwa maelfu ya ng'ombe, mbuzi na kondoo.
When he finished the sacrifice, he lifted up his hand and worshipped God.
Alipomaliza ile kutoa ile dhabihu, akainua mikono yake akamwabudu Mungu.
He kneeled down and led the Israelites in worshiping God.
Akapiga magoti yake kuwaongoza wana wa Israeli kumwabudu Mungu.
And God cannot be silent.
Na Mungu hawezi kunyamaza kwa hali hiyo.
God cannot be silent in such a kind of strong worship of a man has given everything that he has unto him.
Mungu hawezi kunyamaza. Katika ibada yenye nguvu Mungu hawezi kunyamaza kwa namna ambavyo Mungu alitoa kila, Sulemani alitoa kila kitu.
No one in the record has ever given such a big sacrifice like Suleiman did.
Hakuna mtu katika historia aliwahi kutoa dhabihu kuu namna hiyo ambavyo Sulemani alitoa.
And God responded to him,
Na Mungu akamjibu,
there will be no man with wisdom like you.
hakuna mtu mwenye hekima ambaye atatokea isipokuwa ni wewe.
And about wealth, which we didn't ask, you are going to be the richest man on the planet, and never one will become.
Na ule utajiri ambao haukuuliza utakuwa ni mtu tajiri duniani na hakuna ambaye atakuwa mwingine kama wewe.
And about the army, you didn't ask for army, but you are going to be the highly protected kingdom than any other kingdom.
Na haukuuliza kuhusu majeshi, lakini utakuwa ni mfalme au ufalme ambao utalindwa kuliko falme zingine zote.
Hallelujah.
Haleluya.
A man of wisdom.
Mtu mwenye hekima.
When you want to go far, be serious.
Unapotaka kwenda mbali uwe ni mtu mwenye kumaanisha.
Cultivate your character, your life cycle. Cultivate with him to be focused where you want to go.
Jijenge mwenyewe na uangalie pale ambapo unataka kwenda na maisha yako kwa ujumla.
Hallelujah.
Haleluya.
Seeing and hearing is a practice of those who have the big vision of going far.
Kuona na kusikia ni kitendo cha wale ambao wana maono makubwa na wanataka kwenda mbali.
And in this house, there are people who want to go far.
Katika nyumba hii kuna watu ambao wanataka kwenda mbali.
There are people in this house, they want to go far.
Kuna watu katika nyumba hii wanataka kwenda mbali.
And they are going to rectify and the kind of lifestyle they are going to change so that they can go far.
Watakwenda kurekebisha ule mfumo wa maisha ili waweze kwenda mbali.
For greater thing, you need a lot of wisdom.
Kwa mambo makuu na makubwa unahitaji hekima nyingi sana.
If you want greater things, you need a lot of wisdom. You need to excel in wisdom.
Kama unahitaji mambo makuu ni lazima utamani hekima nyingi na ukue katika hekima.
Without wisdom, you cannot be a great leader.
Bila hekima huwezi ukawa kiongozi mkuu.
You cannot be great. You cannot be great where you want to be.
Huwezi ukawa mkuu hapo unapotaka kuwa.
Dig yourself with a lifestyle that will enable you grow in wisdom.
Jijenge katika mfumo wa maisha ambao utakusababisha kukua katika hekima.
Feed yourself from the source of the one who is the source of wisdom, that is God himself.
Jilishe katika chanzo ambacho ni chanzo cha hekima ambaye ni Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Haleluya.
Without wisdom, you cannot build a house.
Bila hekima huwezi ukajenga nyumba.
You cannot build a church.
Huwezi ukajenga kanisa.
You cannot be a great leader.
Huwezi ukawa kiongozi mkuu.
The Bible says, let's have this Proverb 43 verse 3.
Biblia inasema
24 verse 3.
Mithali 24 mstari ule wa 3. The Bible says, through wisdom a house is built, and by understanding it is established.
Through wisdom, through wisdom, through wisdom, through wisdom, through wisdom.
Kupitia hekima, kupitia hekima, kupitia hekima, kupitia hekima, kupitia hekima.
How many want to build a house?
Wangapi wanataka kujenga nyumba zao?
How many want to build a house?
Wangapi wanataka kujenga nyumba zao?
How many want to build a house?
Wangapi wanataka kujenga nyumba zao?
You need wisdom to build a house.
Unahitaji hekima ili ujenge nyumba.
You build the wisdom to build a house.
Unahitaji hekima ujenge nyumba yako.
You need the wisdom to build your family.
Unahitaji hekima ujenge familia yako.
You need the wisdom to go find your career.
Unahitaji hekima ili uende mbali katika taaluma yako.
Be somebody who is planning to excel, to go from another to another level.
Uwe ni mtu unayepanga kukua katika kiwango kingine.
Don't be contented by where you are.
Usiridhike na sehemu ambayo upo.
You have this, you have all those, whatever the certificate that you have, and you think that you have finished. You are not done yet.
Una hivyo vyeti ulivyonavyo na unadhani umemaliza, haujamaliza bado.
You have the paperwork, but in performance you can go far.
Una makaratasi tu, lakini katika utendaji kazi unaweza ukaenda mbali.
Do things that people we admire what you can perform.
Fanya vitu ambavyo vitawashangaza watu kwa kile ambacho unaweza ukafanya kazi.
Use the little knowledge that you have to excel to higher level.
Tumia yale maarifa machache ulionayo kuweza kukua katika viwango vingine.
Don't be contented by where you are.
Usiridhike na sehemu ambayo upo.
There is another level.
Kuna kiwango kingine, na kiwango hicho
And that level, you need God who is rich in wisdom to take you that to the other end.
unamhitaji Mungu ambaye ni tajiri katika hekima akupeleke katika ng'ambo hiyo.
Hallelujah.
Haleluya.
Without wisdom, you will never be promoted and you will never rise in ministry, in your career, far than from where you are.
Bila hekima huwezi ukakuzwa katika taaluma yako, katika huduma yako.
Wisdom has wealth and riches in the left hand.
Hekima ina mali na utajiri katika mkono wa kushoto.
In the left hand,
Katika mkono wa kushoto
wisdom has wealth and riches.
hekima ina mali na utajiri.
You have your richness on your left hand.
Una utajiri katika mkono wako wa kushoto.
On the right hand, you have long life.
Katika mkono wa kuume una maisha marefu.
On the right hand, you have long life.
Katika mkono wa kuume una maisha marefu.
You want long life, grow in wisdom.
Je, unataka kuishi sana, kuwa katika hekima?
Excel in wisdom. You want to be rich, excel in wisdom.
Unataka kuwa tajiri, kuwa katika hekima.
You need wisdom to do your business. You need wisdom to do better the career that you are.
Unahitaji hekima katika biashara yako.
You need to grow in wisdom.
Unahitaji hekima kufanya vizuri katika taaluma, ukue katika hekima.
Yeah. Don't do as others has done at that desk office that you are.
Usifanye kama wengine wanavyofanya katika meza hiyo hapo ofisini ulipo.
Before you have that position, there somebody was there.
Kabla ya kuwa na nafasi hiyo, kuna mtu alikuwa hapo kwako.
Do unique things by the time you are there.
Fanya vitu vya kipekee unapokuwa hapo, vya tofauti.
Wow, how you really find to do unique things? You find out from the source of wisdom so that you do unique things that show something, somebody special has been here at this position and the unique things are happening.
Unafanyaje vitu vya tofauti au vya kipekee? Ni kwa kuchota katika chanzo cha hekima, ili mtu ajue kwamba hapa kuna mtu wa tofauti.
We are very special children of God.
Sisi ni watu
We are highly adventurous comparing to the people without God. Let us use the best we have to change the community, to change the office, to change where you are.
wa tofauti.
Let the people know there is a son of God, there is a daughter of God, there are people of God who are highly, who are rich in wisdom, who are doing the highest level of performance.
Watu wakajue kwamba kuna mtoto wa Mungu ambao wamejaa ndani ya hekima, ambao wanatenda katika hali ya juu sana.
You are not like other people.
Wewe sio kama watu wengine.
You can be easily be connected to the source of great wisdom.
Wewe ni rahisi sana kuunganishwa katika chanzo cha hekima,
Because you have that access. Others, they don't have that access.
kwa sababu una namna ambayo unaweza ukafika, wengine hawezi kufika kwa urahisi.
Use the connection of the richness source of the great wisdom that is in our great God.
Tumia muunganiko huu ambao unaweza ukamfikia Mungu katika utajiri wa hekima yake.
The art of seeing and hearing gives you access to this great wisdom that you need for your great future.
Kuona na kusikia ina kupa wewe
I'm saying the art of seeing and hearing gives you access to this great wisdom
kuona na kusikia inakupa kuingia nafasi fulani katika kuingia katika hekima hii kuu
that you need for your great future.
unayohitaji katika hatima yako kuu.
We need a great wisdom for your great future.
Tunahitaji hekima kuu kwa hatima zetu kuu.
If you need it, you need to be hungry for it.
Kama unahitaji, inapaswa kuwa na njaa.
You need to plan it to go deeper in it.
Inabidi upange kuingia ndani zaidi ya hiyo hekima.
Seeing and hearing is your God-given conduit of wisdom.
Kuona na kusikia ni namna ambavyo Mungu amekupa mfereji.
They are the pipe that lead you to wisdom.
Ni kama mfereji ambao unakuelekeza kwenye hekima.
You want to grow in wisdom, be serious in what you see and what you hear.
Unataka kukua katika hekima, kumaanisha katika yale unayoyaona na kuyasikia.
What you see, what you hear, they will take you to great level of wisdom.
Unachokiona na kusikia kitakupeleka katika kiwango cha juu zaidi ya hekima.
Can we stand up?
Tukasimame kwa miguu yetu.